Wawili, kuna mmoja atakuwa mkuu wa msafara ambaye yeye ni mtangulizi wa kusema. Cha kwanza pale utazingatia itifaki ambayo utaikuta. Tunaelewana? Yaani pale kwenye kikao utazingatia itifaki, kwa maana atakuwepo mwenyekiti, katibu na uongozi kama unavyofuatana. Utakachokifanya utazingatia itifaki, mheshimiwa mwenyekiti, katibu na nini. Nafikiri tuko vizuri hapo, tunaelewa. Lakini ukimaliza, kabla hujaendelea na mengine, lazima mtambulishe mtu ujumbe uliofuatana nao. Tunaelewana? Utatambulisha ujumbe uliofuatana nao, sio umalize kusema alafu mnyanyue yule naye akasema. Hapana, mtambulishe wilayani, msafara wetu umeambatana na mjumbe wa kamati ya utekelezaji, naomba asalimie. Atasimama yule ambaye umefuatana naye atasalimia, alafu atakaa. Mule unaweza ukakuta watu wamo hawajavaa sare. Mule watu unaweza ukakuta watu wamo lakini sio rasmi wanaotakiwa kwenye kikao kile. Lazima waanze kuoji vitu kama vile, wasimame waone, ujiridhishe wapo kweli, maana ile semina inalenga kwenda kwao. Mara ngapi? Mara tatu ni 10 na ngapi? Wahesabu kama wapo. Lakini pale kama tulivyosema kwenye chama tumemwalika mwenyekiti wa chama wa kata, katibu wa chama wa kata na mheshimiwa diwani wa kata. Kwa nao jiridhishe kama wapo. Bahati nzuri atakuwa amekaa mbele. Jiridhishe kama diwani yupo, ili tuone ule mwaliko wetu kama utaenda vizuri, kwa sababu ujumbe wetu unalenga chama na serikali. Maana hapo tunazungumzia mpaka utekelezaji wa ilani. Tunafunda viongozi wetu kwa sababu tunajua kuna matabaka mengi mengi sasa hivi kuelekea 25. Watu wameanza kutengeneza, wanaanza kutengeneza vitu vya ajabu ajabu, kuwapinga viongozi waliopo, kuwasemea watu ambao sio viongozi kwa sababu ya maslahi yao ya mwaka 2025. Kwa hiyo jiridhishe kama wale watu wapo. Ukishajiridhisha hayo, utawashukuru kwa mahudhurio. Lazima tuwashukuru wale watu kwa sababu ndio waliotuletea watu. Washukuru watu kwa mahudhurio. Lakini wapongeze pia kwa kuchaguliwa kuwa viongozi. Maana unakwenda kukutana nao kwa mara ya kwanza toka wamechaguliwa. Wapongeze kwa kuchaguliwa kwa wao kuwa viongozi. Yaani hapo unatafuta ni namna gani mwanasiasa unanogesha kile kikao ama ule mkutano kuingia kwenye lengo. Ukishawashukuru, ukishawapongeza viongozi, lakini pia washukuru kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya, kwa sababu tumeshiriki nao mkutano wa wilaya, baadhi ya viongozi tumeshiriki nao mkutano wa mkoa, walikuja, walialika wajumbe. Washukuru viongozi. Tuko vizuri mpaka hapa? Hatuwezi kuingia tunaanza mada, hapana. Lazima tuandae ukumbi ukae vizuri. CCM oye. Sasa tukimaliza tunazama kwenye mada. Lengo la wewe kuwa pale ni nini? Pamoja na haya mambo yote ambayo umezungumza, lengo la wewe kuwa pale ni nini? Hapo sasa unaingia kwenye mada kutokana na hilo na hicho kitini tulichokupa kwa ajili ya kutoa mafunzo. Unapotoa mafunzo unaweza kusoma. Ukisoma labda ibara labda ya kwanza, sio usome kama unasoma, soma alafu ifafanue kwa nini imeandikwa ile ibara ya kwanza. Kwa mfano unamwambia kalamu, kwa mfano unamwambia katibu wa wazazi wa kata kazi zake unazisoma pale, unamueleza, lakini lazima umwambie kuwa na misimamo ya kutenda zile kazi zake.
Tutachukua kikao rasmi.
Nakumbuka miaka iliyopita ukienda kwenye kata, niliwahi kulizungumza hata hapa kwenye kikao kilichopita, unakuta ni kiongozi hajui viongozi wake anaopaswa kukaa nao, na hasa vikao vyetu vya ndani, wao walishakalili tu mikutano mikuu. Yaani ukimwambia leo tuna kikao atakuitia mpaka na mabalozi. Kimsingi mabalozi tunawatambua uwepo wao kama viongozi, lakini balozi ana kikao chake na yeye cha msingi ambacho kinamhitaji kuwepo. Lakini kuna wanachama wa kawaida na wao wana vikao vyao, lakini tunapokwenda kusema kwamba tunaita kikao cha kamati ya utekelezaji, Lazima huyo katibu na mwenyekiti wakajue kwamba tunapaswa kukaa na watu wangapi na ni nani na nani ambao tunapaswa kukaa nao. Vile vile hata kwenye kata kwamba katibu wa kata anapaswa kukaa na watu gani kwenye kamati yake ya utekelezaji, kamati yake tendaji, lakini na baraza lake kwa ujumla, ni wakina nani wanaostahili kuingia kwenye baraza. Kwa hiyo ndio lengo na mazumuni ya kwenda kuwaelimisha viongozi wenzetu, lakini kuwatia moyo. Tumetoka kwenye heka heka za uchaguzi. Kwa hiyo kwa mwaka wa 2023 tunaokwenda kuanza ni kwa namna ya kujipanga safu kwa ajili ya maandalizi ya 24 na 25. Ndugu zangu viongozi, siseme mengi hapa, najua kila mtu anajua anachokwenda kukifanya, lakini uwe mjanja kama alivyoweza kusema hapa katibu. Yaani namna ya kukituliza kile kikao. Si unajua tena ukiwa unapeleka somo sehemu wakoje, lakini waliohudhuria ni watu gani? Ndio maana katibu hapa ameanza kufafanua, sio ufike pale wale wasio wajumbe uwatoe. Hapana. Inawezekana wamealikwa kama ninavyosema kwamba wamealikwa pengine sio rasmi kwenye kile kikao, lakini wewe unachopaswa kuhakikisha, je, wale tunaowalenga wamo wote? Mfano tumesema wajumbe watatu watatu kila tawi. Kama kata ina matawi matano, ina maana tatu mara ngapi? Mara tano. Ujue kwamba wale wote wamefanya nini? Wamehudhuria. Sasa kwa mfano unafika unakuta kata yenye matawi matano, labda wale tunaowalenga sisi wamo watatu, alafu kuna zaidi ya wajumbe 100. Kwa hiyo hata kile ambacho tumekwenda kukifanya kitakuwa hakipo. Unaona, kimsingi hapo sidhani hata kama kikao kinaweza kikaendelea. Maana sisi tunachokihitaji ni wale walengwa wawepo ambao tunawapelekea somo la namna la kujifunza namna gani tutoke hapa tulipo na twende sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kimsingi temu hii hatukukosea kamati yetu ya utekelezaji. Ni kama vile Mungu alituangazia kwamba tunahitaji watu wa staili au wa design hii.
Sababu katibu ameeleza vizuri sana na mjumbe wetu wa halmashauri alikuwa ameeleza vizuri sana, hatuwezi kurudia yale yale. Alafu na nyie ni viongozi wakuu wa wilaya, sasa tuwezi kurudia yale yale. Mimi sitayazungumzia. Katibu ameeleza vizuri sana kama alivyosema kwamba mkienda kule kwenye kata mtambue, lakini namna ya kutambua hamna haja ya kuuliza majina nani, kusema kwamba fulani unaenda kwenye tawi kwamba tawi fulani, katibu na mwenyekiti na katibu wa elimu na mazingira wasimame. Yaani unatumia lugha nzuri hata wenyewe wasijue kinatafutwa nini, kwa sababu sio kwamba mpaka wajue kinalengwa nini, lazima tutambulishe kwa namna hiyo. Lakini mimi nielezee tu kwenye masuala ya kama masuala ya chakula na chai. Naona tutoke hapa tukapate chai kwanza, ndio la msingi sana hilo, alafu ndio tuendelee na mambo mengine. Chakula cha mchana naona tunakata kama kata ine hapa. Tukimaliza hizi kata ine tunapata chakula cha mchana, si hivyo katibu? Ndio. Tutapanga litakuwa wapi, lakini maandalizi tumeyafanya. Mimi nataka tu niseme kwa hayo machache. Kama kuna hoja mseme tu, tutatue mapema.
Mwezi inatakiwa kukaa kila mwezi, kwa hiyo pale mnaweza mkaliweka tu vizuri. Mpe Mgoro anapewa. Sawa, kamati tendaji.
Mimi nataka niahirishe kikao tukapate chai tuendelee na zoezi la ziara. Naona tuongozane wote tukapate.